Tauya. Tauya. Tauya.
Are you all my personal dream?
Shida ni gani? Guys, ni kubaya, ni kubaya sana. Hello guys, this is Magereza 254. If you have not subscribed, kindly subscribe and turn on the notification bell to stay tuned for the new updates. Na nimepotea for a long time, lakini nimerudi na lakini sijarudi kwa uzuri, nimerudi nikiwa na huzuni kabisa. Rafiki yetu Akwi ambaye Johncena Silver aliweza kumfanyia loyalty test amepatwa na shida kubwa kabisa, na shida yenyewe ni okay, kulingana na hali ambayo alikuja akapata, vile yule mtu wake alikuja akamwacha, maisha yamekuwa magumu sana, na amekuja akapata kazi ya kuchunga ng'ombe. But I think ukienda kwa ile YouTube channel yake aliweka hiyo video. Alikuja akapata kazi ya ng'ombe. After kupata hiyo kazi ya ng'ombe alifanya, but sasa unajua ni yule hana mahali pengine pa kutoa pesa kando na pale. Sasa alikuwa wakati akisota anataka watoto wakule, akiitisha mdozi amwambie pengine kwa hii pesa tumeelewana. In fact alikuwa anafanyia 3000 per month, so anaambia yule mdozi wake kwa ile pesa ambayo unanilipa per month, tafadhali nisaidie hivi na hivi, nisaidie pesa kidogo nishughulikie watoto. Mdozi hataki kumpatia. So mwezi wenye iliisha akakosa kumlipa kabisa. Akajaribu endelee na kazi kidogo na akimuitisha ampe. Akwi akaona kuliko wang'ang'anie pale na pia ako na familia ambayo inamtegemea, ikabidi aache zile kazi. Alivyoacha kabla ya wiki 2 hivi, yani like wiki 2 zilivyoisha, alikuwa pale nje anakorogea watoto uji. Akashikwa na mapolisi. Vile alishikwa na polisi alipelekwa ndani, lakini mmoja kati ya mafans wake aliweza kumsaidia na akatoka ndani. Mahali ulipo kama wewe unajua ulisaidia Akwi, thank you so much for support. May God bless you and grant you more years. Na okay, so venye alitoka amekaa nyumbani like I think 3 days, ndo ametoka 3 days ago. Jana usiku napigiwa simu naambiwa Akwi ako hali mbaya, ni mgonjwa sana. Nikashindwa shida ni gani, nikasema nitafika huko kesho asubuhi, leo of which ni leo. So venye nimefika huko leo, mambo ambayo nimepata ndio haya ambayo unajionea hapa mwenyewe. Ameweza kupatwa na ni kama kichwa kimeharibika. Ako na mental health, mental problem I think ni juu ya stress ya maisha tu, lakini naomba mahali ulipo uweze kumwombea, najua ataweza kupona, na pamoja tukishikana tumwombee na tusaidiane pia, ikiwezekana afike afanyiwe check up. Najua kila kitu kitakuwa sawa, hakuna kitu ambacho hakiwezekani mbele za Mungu. Oh, na video ndio hiyo mwenyewe utatazama, na in case utake kuzungumza na yeye nitaongea na kuna huyu mtu alikuwa sijui anaitwa sijui jina but ni mama yake mdogo baba yake bibi yanko yake, acha niseme bibi yanko yake, so ni kama mama yake mdogo tu bado. Utazungumza na yeye, nitaweka hapo nambari yake ya simu, na pia ukitaka kuzungumza na yeye pia kwangu unaweza pitia Magereza 25407274 274 tena 3507274 274 35. Thank you so much.